Tangu siku ya kwanza virusi vya korona kutangazwa humu nchini, idara ya polisi imekuwa mstari wa mbele kutekeleza kafyu iliyoanzishwa punde tu sheria za kudhibiti kuenea kwa virusi vya korona zilipotolewa na Wizara ya Afya. Polisi wa kawaida wamekuwa mstari wa mbele katika kushughulikia watu wanaougua korona, aidha wakati wa kuwapeleka karantini au mara nyingine kutafuta watu nyumbani. Hali hii imemfanya Robert Ouko awajibikie kazi ya usafi kwa kunyunyiza dawa katika vituo vya polisi na vifaa vyote wanavyotumia.
Kituo hiki cha Central jijini Nairobi, shughuli chungu nzima zinaendelea, watu wakiingia na kutoka, pengine kuwasilisha kesi walizonazo tofauti. Pembeni, Robert Okubo, mnyunyizaji dawa na mdumisha usafi, anachanganya dawa hitajika kupuliza kituo hiki ili kuhakikisha hamna virusi vya korona hapa. Je, uamuzi huu ulijiri vipi?
Can you imagine what a country would be like if you had police officers falling sick and we don't have anyone to maintain the crime or problems we're having in society? So I said it was important for me to check up on them and see if they were getting any services. If not, I offer.
Usaidizi uliojiri kwa wakati ufaao. Hapa hakuna kinachosazwa kuanzia mwanzo wa kituo hiki cha polisi, afisini mwa mkuu wa polisi, afisi ya jinai na hata kwenye seli ambamo watuhumiwa wa uhalifu wanazuiliwa, mpaka magari wanayotumia idara ya polisi kutekeleza majukumu yao wakati huu wa msambao wa virusi vya korona. Kutoka kwa kituo hiki cha Central hadi Kilimani. Hii ndio imekuwa kazi ya Robert Okubo kwa takribani majuma matatu sasa, na kwa kujitolea tu.
We've done a Central Police Station, we've done Lang'ata, we've done Kilimani, and we've done Kasarani. So pole pole, we are trying to see what else we can cover so that we make sure that we keep our officers safe and also the inmates safe.
Our officers are always in the front line in dealing this epidemic issue of corona. So if people can come out and assist us.
So I'm appealing to those that can help. I wish we had more manpower and more machines, but there's a lot we can still do as citizens to help our country.
Na bado utekelezwaji wa amri ya kutotoka nje kuanzia muda wa saa 1 usiku, vizuizi vya barabarani kwa kaunti tofauti zilizofungiwa na hata katika kuwasaka wanaokisiwa kuambukizwa virusi vya korona, polisi wamekuwa mstari wa mbele kutekeleza baadhi ya majukumu hayo. Licha ya kwamba hamna visa vyovyote vimenakiliwa vya maafisa wa polisi, Robert Okubo ambaye alianzisha kampuni yake ya usafi humu nchini mwaka 2003 anashikilia kwamba ni sharti Wakenya wajukumiki kupambana na COVID-19 ili kuibuka na ushindi. Kazogunga, runinga ya Citizen, Nairobi.